Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka aongee na watu ya Gatanga.
Hey, hey, hey. Ay, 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 ay. Hapa ni wapi? Hata ni wapi? Gatundu. Gasoko. Yaani mahali ya soko.
Gatundu.
Gatundu. Kama ile ingine. Hapa ni Gatanga. Hapa ni Kenya. Hapa ni Murang'a. Basi Gatanga hoye! Nikikupatia Wiper, naomba unipatie Komboa Kenya. Wiper! Wiper! Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Sijui nani ana Eh? Oh, ni kofia, asante. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya yao? Hebu weka mabango chini, tumeyaona. Nataka watu waone Kalonzo live live, sio? Kuna mama amenisalimia hapa, ameruka na mimi nikafurahi. Tena mwana warembo, mjipigie makofi. Na bado weka tu mabango, tumeyaona. Ukifanya vizuri, tuweke mabango, hata picha itaonekana nzuri. Tunataka Ruto aone watu wa Gatanga wamesema yeye ni one term. Harambee! Hebu weka kidole hata wale kule waone ni one term, one term, one term. Na sababu nyingi, sababu jamaa awe one term. Yeye alisema vijana wakifanya maandamano kikatiba, ile katiba ambayo Kibaki alituachia 2010, ambayo inakupa uhuru wa kufanya maandamano, inakupa uhuru wa kuwa na mafikira yako ya kisiasa, inakupa uhuru kwenda kanisa lolote. Lakini huyu jamaa anasema ukiandamana upigwe risasi kwa mguu. Hiyo ni sababu moja aende nyumbani. Wangapi wanasema lazima aende nyumbani? Sisi vijana tumeamua. Naomba vijana mniunge mkono. Kwa sababu Ruto alisema ati mpigwe risasi kwa miguu. Nyinyi muamue mtampiga Ruto risasi moja. Wangapi wako tayari kumpiga risasi? Hiyo risasi ya Ruto ni kwa debe, kwa sababu nyinyi hamuna bunduki kama yeye, lakini mko na bunduki moja ambayo ni kura yako. Tena tuthibitishe wangapi atampiga risasi kwa debe, huyu jamaa aende nyumbani. Yeye ameharibu elimu, ameharibu matibabu, ameharibu uhusiano wa Kenya na nchi jirani. Hata majani chai yetu hatuwezi kupeleka nchi jirani ya Sudan, kwa sababu pale amesha na wahuni wengine ambao wanampatia passport ya Kenya. Hebu fikiria wewe kijana wa Gatanga, wa Gatunyu hapa, wewe ukitaka kupatiwa, na wewe ni mwananchi wa Kenya, unataka passport, badala ya kupatia napatia watu wa nchi zingine, badala ya kupatia ID yako. Na sasa tunawaomba kwa heshima zote, kuanzia tarehe 29 mwezi huu wataanza kupeana kura tena. Tunawasihi vijana wote, yule mtu mwenye ID jitokeze uchukue kura, ndio wakati unaofaa mwaka ujao jamaa aende nyumbani. Tayari ameishi kwamba ameshindwa, tayari ameishi ameshindwa. Anaanza kusema ati atafutiwe watu 25 kwa kila polling station kama hii ya Gatanga, alafu kila mwisho wa mwezi anakuwekea shilingi 5,000 akuonge ndio mpigie kura. Wangapi anasema tutachukua hiyo pesa na hatutampigia kura? Wangapi? Kwa hivyo tayari Wakenya wameamua, na mtaona vile mtashangaa. Watu wameamua. Huyu jamaa hata anasema ati ametenga shilingi bilioni 2 za kulipa wale watoto walipigwa risasi na askari. Hatujaona askari moja ambaye amepelekwa kwa mahakama. Kwa hivyo hata mambo ya hiyo 2 billion ni uhuni tupu. Hatuwezi kuamini yeye mpaka wale askari walipiga watoto risasi Wakamatwe, wapelekwe mahakamani, kama vile ndugu Riggy G amesema, tukichukua mamlaka, wote ambao waliua watoto wetu kiholela watapelekwa mbele ya sheria. Kwa hivyo tumekuja hapa tuseme asante kwa mbunge wenu Bwana Muriu, na mnasikia sasa hata jamii yenye hapa Wadhonua, unajua hii ni area marafiki yangu alikuwa anaitwa De'Mathew. Wangapi alikuwa anasikiliza wimbo wa De'Mathew? Alikuwa rafiki yangu sana, aliimba wimbo ya Mudhonua, si mnakumbuka? Sasa ni makuso, tumeshikamana na ndugu zetu wengine kutoka Western Kenya wote, kutoka Kisii yote. Juzi tumekuwa Meru, Wakenya wamechoka na serikali hii dhalimu ya William Ruto. Kwa hivyo wewe kufikiria kumrudisha William Ruto ni kama kuharibu nchi yako na maisha yako ya usoni. Vile lishika Kibaki mkono, ndivyo tunashikana na Riggy G. Huyu jamaa aende. Wangapi wasema tushikane na Riggy G? Na niwaambie ukweli, ukweli ni kwamba tukishikamana vile tulivyo, hakuna njia Ruto anaweza kuiba kura. Hii haibiki. Mimi nilisema, unajua alikuwa amezoea kuiba kura ya Raila. Mimi sio Raila. Mimi hawezi kuibia mimi. Nitaenda kwa Makuso tumfukuze. Si namna hiyo? Akishindwa atakubali atoke Ikulu. Asipotoka Ikulu tutamtoa huko. Si namna hiyo? Asanteni sana. Ngoja rafiki waonyeshe viongozi hao wengine.
Asante. Haya, tuko na kuzo mwingine anaitwa Mheshimiwa Eugene Wamalwa kutoka Mulembe Nation. Mwambie hi cousin. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Hi kuzo.